Wa Rongai hapa, shida tumepata mingi sana ni huko kukuwa na njia moja kutoka Bomas mpaka hapo Masai Lodge, which means to connect Rongai with Bomas. Sasa kama hii barabara inaweza tengenezwa hivi, wengine wanaweza tumia huko Karen na wapitie hadi na waende mpaka huko kama wanaenda Kiserian. Lakini kama ni ile njia ile, ndio maana kila mtu anasema ati anataka kuhama Rongai, ati anataka kuhamia Rongai, anataka kutoka. Lakini kama hii njia ikitengenezwa, naona kama watu wa Rongai watakuwa na amani na watakuwa na save time kwao kwa jam. Kama sisi watu wa bodaboda tutakuwa tuna save time kwa jam, kwa sababu kutoka Bomas mpaka Rongai inakuwa shida. Sasa instead wengine watakuwa wana divert, unapata hii njia ya kwenda chap chap na waende huko hata nini huko Kiserian. Sasa hiyo ndio shida tunaona kama wakaji wa Rongai sana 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 sana, na tunapongeza Manje, mbunge wetu mwenye tunapenda sana, bado atusaidie kutengeneza njia zingine zenye zimebaki kama ile ya kwenda, kama ile maybe ya kwenda Lekasasi, kama ile ya kwenda hata Twala, zitengenezwe vizuri juu hapo ni eneo lake, ni bunge lake. Tunampenda sana huyu mheshimiwa, eh? Juu hii maendeleo tunapokea kwa mikono miwili, eh? Tunapokea sana na mikono miwili na tunafurahisha sana, tunafurahi sana kama hii barabara inatengenezwa itoke huko Gataka mpaka huko Rongai, hii huko Rongai ya juu huko chap chap, na tunamwamini atafanya kwa sababu yeye hakuna uwezo, na akisaidiwa na county government tutafika mahali tunataka tutufike.
Kariobangi, mzaliwa wa Kariobangi, for the last, let's say, 30 years tumekuwa tukiimbiwa barabara barabara barabara, lakini sasa tunaona hata maendeleo itainuka cause at least sasa barabara ya lami tumeipata. Tumeishi tukisuffer. Na kushukuru sana wewe Mheshimiwa Manje kwa hiyo kazi yenye unatufanyia. May God bless you.
Na maendeleo tunayapongeza, tumeyangojea sana kwa muda, tunashukuru kwa hiyo.
Mr. Speaker, sir, Senator Linturi, just a minute.
Lakini pia sasa watu wa Kenya Power ndio nao wako wapole sana. Unaona sasa kama hapa kunakaa kuna patches kidogo kidogo inabaki, huwa wanachelewa kutoa hii vitu yao kwa barabara, hizi mapost nini.
Mr. Speaker, with a lot of respect to my chair, Senator Wamatangi, I would suggest, if you allow me, Mr.
Na kitu kingine sasa wanaweza kutuharakishia maji, ndio tumehangaika sana nayo tangu wabomoe.
Speaker, to kindly request the Secretariat of this Honorable House to assist
Tumekaa almost karibu mwaka kama hatuna maji. Hiyo ndio pia watuharakisie sasa, sababu tunaona tayari almost kuna wanamaliza,
Senator Wamatangi to be able to go through the e-order paper, the simulations he's talking about are captured at page 76 of today's order paper.
waturudishie pia, sababu sasa inaonyesha mahali barabara imefika. Wanaweza sasa tengeneza sasa maji pia waturudishie kwa haraka, sababu watu wameumia sana.
That's what I clearly say. They are there. And on the aspect of the recommendations of the CRA, Mr.
Sababu maji yenye iko hapa around mingi ni ya chumvi, sasa huwa tunaendea na huko juu.
Speaker, it is true the Constitution talks about consider recommendations.
Sasa akiweza kuturekebishia hiyo, tutashukuru pia vile pia wameleta pia maendeleo ya lami.
The recommendations have been taken into account. What we've just done in this formula is to vary where, for example,
Hiyo ndio mimi naweza sema.